Of what you
Haukuwa muda mrefu uliopita. Wengi wenu mkiwa hapo mwezi Januari. Kulikuwa na baridi kali sana, milango haikufunguka, lakini mlipiga hodi hata hivyo. Mlikuwa hapo, mlijibu simu usiku wa manane kwa sababu isingeweza kusubiri hadi asubuhi. Mlikuwa mnasafiri saa 3 kwenye mvua ya Aprili, kuhakikisha kila kituo cha kupigia kura kina msimamizi. Mlijitokeza tena na tena kwa mustakabali bora wa Wakanada wote. Mlijitokeza kwa sababu mmejitolea kikamilifu kwa Canada. Zaidi ya mwaka mmoja uliopita, katikati ya tufani ya theluji, tulianza safari ya kuifanya nchi bora zaidi duniani iwe bora zaidi. Tusijidanganye, njia tuliyochagua ni ngumu. Kutakuwa na changamoto nyingi njiani. Tutahitaji kuwa na msimamo na kuendelea kusonga mbele. Hii ndiyo safari tunayopaswa kufanya kwa sababu tupo katikati ya mabadiliko yatakayoiunda nchi yetu kwa vizazi vijavyo. Na Wakanada wanahisi hilo. Dunia inabadilika si polepole, bali kwa ghafla. Wapo wanaosubiri yaliyopita yarudi badala ya kusonga mbele. Lakini matumaini si mpango, na kukumbatia yaliyopita si mkakati. Tukisimama bila kusonga mbele, tutakabidhi mustakabali wetu kwa wengine. Marafiki zangu, teknolojia inakuwa kwa kasi. Tunaweza kuunda mustakabali wetu kwa kutumia AI au kuiacha itutawale. Misingi ya utaratibu wa kimataifa ambayo Canada ilisaidia kuijenga inaanza kuyumba. Huu si wakati wa siasa za kawaida au tofauti ndogo ndogo. Tukiwa pamoja, tutajenga Canada imara, Canada ya wote. Ninahisi nguvu hiyo katika chumba hiki na kote nchini. Wakanada wanaonyesha nguvu yao kwa vitendo vidogo, kuchagua bidhaa za ndani, kusafiri ndani ya nchi na kugundua uzuri wa Canada. Vitendo vidogo vinapojumlishwa vinakuwa kauli kubwa. Sisi ndiyo tunaotawala hatima yetu. Kitu cha kugusa zaidi ni jinsi Wakanada walivyosaidiana hata katika nyakati ngumu. Wakati wa janga, watu walikimbia kusaidiana, walifarijiana na kusimama pamoja. Hiyo ndiyo Canada, kujali na kusaidiana ili mambo yawe bora. Serikali mpya ya Canada iko pamoja nanyi. Tutapendelea bidhaa za Canada katika matumizi ya serikali. Tutajenga nchi kwa kutumia rasilimali na wafanyakazi wa Canada. Tunajenga miradi mikubwa kuondoa vizuizi vya biashara ya ndani na kuunganisha nchi yetu. Tumeanzisha miradi mingi inayotoa ajira na uwekezaji mkubwa. Tunatumia rasilimali zetu kuhakikisha inari nafuu na uchumi imara kwa sasa na kwa vizazi vijavyo. Tunaimarisha biashara na ushirikiano kimataifa na kuongeza mauzo nje. Tunajenga viwanda na kuunda ajira mpya. Tumeongeza mishahara ya wanajeshi na vijana wengi wanajiunga kwa huduma ya taifa. Dunia imekuwa hatari zaidi, hivyo tunaimarisha uwezo wetu pamoja na maadili. Tunafufua roho ya ujasiri iliyojenga Canada. Tulikuwa watu wa kugundua, kujenga na kuchukua tahadhari, na tutarudi kuwa hivyo tena. Kama alivyosema mwanaanga Jeremy Hansen, tunapaswa kuwa tayari kuchukua hatua, kukabiliana na changamoto na kusonga mbele hadi tushinde. Canada iliyo umoja na ujasiri inajenga mustakabali kwa wote. Nguvu ya nchi iko katika umoja na manufaa ya wote. Canada imejengwa kwa ushirikiano, si ubabe. Umoja hauhitaji kufanana. Tofauti zetu ni nguvu, si udhaifu. Viongozi wa zamani kama Wilfrid Laurier, Lester Pearson, Pierre Elliott Trudeau, Paul Martin na Justin Trudeau walipanua haki, usawa na ustawi nchini. Tunasimama katika urithi huo tukiamini kuwa Canada inaweza kuwa bora zaidi. Tunaamini katika uchumi imara unaojenga jamii yenye haki, ambapo kila mtu ana uhuru wa kuishi, kuamini na kupenda anavyotaka. Ambapo tunawasaidia walio dhaifu na kufanya maisha yawe nafuu. Tunapunguza kodi, kusaidia familia na kuongeza ushindani ili kupunguza gharama za maisha. Tunapojenga kifiziki, tunajenga kwa usawa na uendelevu, na vivyo hivyo kwa teknolojia. AI itabadili maisha yetu. Swali ni kama itawanufaisha wote au wachache. Lengo letu ni AI kwa wote. AI inayotawaliwa na maadili ya Canada na inayowahudumia wananchi.
Inaweza kuboresha kazi, hedhi, elimu na huduma za serikali.
We can either shape our future with AI or let it control our destiny.
Nchi hii imejengwa na watu wa kawaida wanaofanya mambo makubwa, watu wanaojitokeza na kuamini kwenye ahadi ya Kanada.
The foundations of the international order, the order which Canada helped build and from which we have benefited for so long, that order crumbling.
Leo tunajitolea tena kujenga Kanada iliyo imara, yenye haki na ya wote, wakati wa wote.
Bon nombre de nos anciennes forces qui reposaient sur nos liens étroits avec les États-Unis sont devenus nos faiblesses.
Tunakumbuka pia matukio ambapo Wakanada walionyesha uwema mikubwa kama kuwakaribisha wageni bila masharti. Ukaribu huo unaendelea kuhamasisha wengine kuwa na wema.
Nous avons compris ces changements très tôt.
Kwa sababu wema unaongezeka unapofanywa.
Au pays commence à peine à en mesurer la portée.
Umoja unaongezeka unapojengwa na Kanada hukua tunaposhirikiana. Sisi wote tupo pamoja.
Ici, nous avons dépassé le choc initial de cette trahison.
Tutajenga Kanada imara kwa ajili ya wote.
Nous ne devons jamais en oublier les leçons. Nous devons prendre soin de nous-mêmes. Exact. Exact. Et nous devons nous entraider. Mes chers amis, la route devant nous ne sera pas toujours facile, mais notre pays en sortira plus fort et plus juste si nous restons unis tous ensemble. No, this is not the time for politics as usual, for petty differences, for political point scoring. United, we will build Canada strong, a Canada for all, a Canada strong that no one can ever take away.